Kitu ilianza kitambo. Ni walikuwa wanataka tu kamoto tu kidogo, lakini wasee wanaingia studio vizuri. The first time that kulikuwa na hiyo tension, venye Emright alirespond akaambia Akasema yeye ni msanii Anapiga zote.
Kwa video. Na atapiga zote.
Hadi mimi simblame, si mbaya. And then wakatoa, I think ni Stima.
Hapo ndo aliwasha.
Ilikuwa Stima, si ndio? Ni Stima ama ni Genje Sana?
Tunaweza review by the way hizo ngoma.
Ilikuwa Stima. And then after Stima imetoka, jadi mi nafikiria hii kitu ilianza kitambo.
Ilikuwa
Ni walikuwa wanataka tu kamoto tu kidogo.
Kweli.
Juu mi najua a music video, like the least time inaweza chukua ku edit. Okay, hii ni msee mwenye alikuwa na edit video fulani aliniambia inakuanga 2 weeks.
Oh, ile 2 weeks.
2 weeks. But then ukiangalia the trajectory of the beef, hiyo video ilitoka within 2 days.
Man, hiyo kitu nilijiuliza sana.
Na ilikuwa na lyrics aimed to Toxic na zilikuwa sure. Unaona? So mimi niliona hii kitu nikaa ilikuwa tu walikuwa tu wameweka kwa archive.
Planned,
And then Toxic sasa I think venye alisikia hivyo ndio sasa akakaa chini akarespond.
akarespond. Ni dump site.
Damn site.
Oh.
Niko sure yako anajua vitu kaa hizo.
So right, tu ni fupi ndo maana una look up to me. Kweli.
Gori, wewe ni fan. Unafaa umeomoka dom.
Sijui ni switch. Msini crucify, bagi unit. Bagi unit wewe.
Unataka kufagia CBD?
Awe wacha.
Unaona damn site ikatoka. And then wakatoa I think ni Genje Sana.
Genje Sana si ni hii ya juzi.
After Genje Sana ndo sasa kukakuwa na Bad Everyday. Ukiangalia duration ni less than 2 weeks.
Though Toxic hajatoa video, si ndio?
Zinakaa ni Hajatoa video, ilikuwa tu teasing. Hapo sasa ndo mimi naona Toxic hakuwa na expect, but alikuwa ready. Ni kama msanii lazima ukuwe ready.
Oh, yeah, alikuwa ready, akuwe ready.
Unaona? But
We got buzz.
bas gani?